Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wapendwa watazamaji, habari za muda huu, habari za saa hizi. Alhamdulillahi ala kulli hal. Tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu, ama tuna haki ya kumshukuru Allah jalla jalalu, ukweli wa kumshukuru kwa yale yote anayotufanyia, lakini pia kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni jukumu letu kwa sana. Ni mara nyingine tena ndugu zangu wapendwa watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Abu Imran Online TV, tunarejea tena katika hali ya kukumbushana na kuelezana na kuweza kuelekezana katika yale ambayo yatatunufaisha. Lakini kabla hatujaingia katika maudhui, ningeomba wale ambao bado hawaja subscribe, inshallah tuendelee kusubscribe, lakini pia ili tuweze kupata mapya mapya ambayo tutakumiminieni biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kwa wale ambao tayari wako katika hali ya wamesha subscribe, lakini pia wanafuatilia maudhui zetu, fajazakumullahu khaira, Allah kulipeni katika khairi fi dunia wal akhirah. Na ndugu zangu wapendwa watazamaji, nitakwenda kuifundisha dua ambayo ni muhimu sana, dua mujarrab, dua adhim, dua maalum ambayo utaiomba ndani ya mwezi wa Shaaban. Tunafahamu tuko ndani ya mwezi wa Shaabani, lakini itakapofika tarehe 15, usiku wa tarehe 15 mwezi Shaabani, dua hii ndipo mahala pake unatakiwa uiombe dua hii kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu wakati huo ndio Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu anashuka kutoka katika arshi yake, anakuja mpaka katika mbingu ya kwanza ya dunia. Allah subhanahu wa taala anatoka huko alipo katika arshi, anakuja mpaka mbingu ya kwanza ya dunia. Lengo na makusudio ni kwa ajili ya kuja kuwapa msamaha, kuwasamehe waja wake. Lakini msamaha huu, ndugu zangu wapendwa watazamaji, kama tulivyokwisha kumaliza kusema katika maudhui zingine, msamaha huu ni kwa wale ambao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu na wale ambao hawana magomvi na ndugu zao, hawajakata udugu. Watu wote watasamehewa na Allah Jalla Jalalu itakapofika mwezi 15 Shaabani usiku. Lakini watu hawa wawili hawatapata fursa hiyo, wale wenye kumshirikisha Allah Jalla Jalalu, lakini na wale wenye kukata udugu na wenye kufanya magomvi na ndugu zao, hawaelewani, hawasalimiani. Kwa hivyo ni vyema ukafanya haraka ukarekebisha hilo. Kama una ugomvi na ndugu yako, lirekebisha hilo ili upate msamaha wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Na kama we ni mshirikina, basi acha ushirikina ili uweze kupata radhi za Allah Tabaraka wa Taala katika kipindi hiki. Tunafahamu hii ni fursa adhimu, na fursa hii inakuja kwa mwaka mara moja tu kama ilivyo Lailatul Qadr. Kwa hivyo ndugu zangu, katika nusu ya mwezi wa Shabani, kwanza kuna matukio, kuna matendo yetu huwa pia ndo yanapandishwa kupelekwa kwa Allah Jalla Jalalu ya mwaka mzima, makusanyo ya mwaka mzima ya matendo yetu, iwe mazuri au mabaya. Mwezi huu wa Shabani, nisfi inapofika nusu ya mwezi wa Shabani, ndipo matendo yetu yanapelekwa kwa Allah Tabaraka wa Taala. Sasa nataka nifundishe dua, nikuelekeze dua ambayo wallahi ukiifanya hii dua basi utakwenda kufanikiwa kwa idhini ya Allah Tabaraka wa Taala, kwa sababu siku hiyo dua hairejeshwi. Siku hiyo Mwenyezi Mungu yupo karibu sana. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an. Allah anasema hakika mimi nipo karibu sana, wanaponiomba waja wangu, hakika mimi nipo karibu, najibu maombi ya kila mmoja wenu. Ni sisi tu tunasubiriwa tumuombe Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Sasa ndugu zangu wapendwa watazamaji, inapofika tarehe 15 mwezi Shaabani usiku, fanya haya yafuatayo nitakayokuelekeza biidhnillahi tabaraka wa taala. Kitu cha kwanza, itakapofika usiku, basi chukua udhu wako, kuwa tahara, kisha swali rakaa mbili sunnatil haja, swali rakaa mbili sunnatil haja. Na kwa nini huwa huwa natoa Maelekezo haya. Kwanza, kabla ya kuomba dua inatakiwa ujikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia hivi, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akipatwa na jambo anawahi kuswali raka mbili, kisha anamuomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Nasi tunafanya hivyo, lakini pia hata Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akasema ndani ya Qur'ani, wastainu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiin. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu anasema tujisaidie kwa subira na swala, lakini hili wallahi ni kubwa sana. Ni kubwa na ni zito, isipokuwa kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu, isipokuwa kwa wale wanyenyekevu, isipokuwa kwa wale waumini kweli kweli. Sasa swala ni miongoni mwa vitu ambavyo inatakiwa tuvitumie kutatua matatizo yetu. Kwa hivyo utachukua udhu kama kawaida, tahara. Baada ya hapo swali raka mbili. Baada ya kumaliza kuswali raka mbili, istighfar mi'ata marra, fanya istighfar mara 100. Take msamaha Mwenyezi Mungu mara 100, sababu Mwenyezi Mungu siku hiyo yupo karibu kabisa katika wingu wa kwanza wa dunia, mbingu ya kwanza ya dunia. Baada ya istighfar mi'ata marra, fanya salatu ala nabi mi'ata marra, msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Kisha omba dua hii hapa ifuatayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Dua hiyo haitarejeshwa patupu biidhnillah. Sema maneno haya: Allahumma inni as'aluka min fadlik, Allahumma inni as'aluka min fadlik wa rahmatik allati wasi'at kulla shay fa innahu la yamlikuha illa anta. Unamuomba Mwenyezi Mungu, unasema ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi nakuomba fadhila zako na rehma zako ambazo zimeenea kila pahala, lakini hizo zote mbili, rehma na fadhila, hazimiliki isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Wallahi, omba dua hii usiku wa nisfi Shaaban, usiku wa tarehe 15 mwezi Shaabani, Mwenyezi Mungu atakwenda kukupa rehma nyingi sana. Na ukishapata rehma, Allah anasema wa rahmatullahi khairum mimma yajmaun. Rehma za Allah ni bora kuliko tunayokusanya katika dunia hii. Mali yote ya dunia hii haina maana, kwa sababu ukishapata rehma za Allah ndio umeshapata radhi za Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Hauwezi kuwa wewe umeridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kupata rehma zake. Kwa hivyo hii ndio dua, nitairudia kwa mara ya mwisho: Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika allati wasi'at kulla shay fa innahu la yamlikuha illa ant. Omba dua hii itakapofika usiku wa mwezi Shaabani ama nusu ya mwezi wa Shaabani, idhnillahi tabaraka wa taala, Allah atakujibu dua yako. Wallahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.